Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Duf. Haya. Uislamu ni mfumo wa maisha. Uislamu ni mfumo wa maisha. Tunaposema mfumo wa maisha ni yale aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu kwetu, maisha ya dunia na maisha ya kipindi cha pili ya akhera. Uislamu ukaja kumfundisha mwanadamu kufanikiwa katika maisha yote mawili. Afanikiwe maisha ya kipindi cha kwanza, maisha ya dunia, lakini pia aje afanikiwe maisha ya kipindi cha pili, maisha ya akhera. Ndani ya wanadamu hawa na ndugu zao majini ambao wote wameshirikishwa katika maisha na kutajwa na kuhusishwa na kitabu kitukufu cha Qur'ani, kuna mchanganyiko wa watu. Wapo wafanyabiashara, wapo wakulima, wapo maimamu, wapo walimu wa madrasa, lakini pia hatuwezi tukawasahau viongozi wa kisiasa. Hao wote Uislamu ukawakusanya kumtafuta mtu atakayekuja kuwaelekeza hayo maisha yao ya dunia, lakini pia maisha yao ya akhera, ili waweze kufanikiwa. Ikaonekana hakuna atakayekidhi vigezo kwao zaidi ya Mtume Muhammad. Katika kazi kubwa aliyoifundisha Mtume Muhammad ili watu wafanikiwe ni yale maneno maarufu kabisa aliposema, Alkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajiz man ittabaa hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Ili ufanikiwe ni lazima ujitoe katika kundi la hohehahe, ujiweke katika kundi maalum. Ukibaki huko huwezi kufanikiwa. Toka huko uingie katika kundi la wale wenye akili za sawa sawa. Usipokaa huko huwezi kufaulu, si dunia yako na wala si akhera yako. Mtume akatumia lugha kubwa, al-kais. Wasomaji wa lugha wanajua ali iliyokaa hapa ni ali ya kamali, sio mwenye akili tu, mwenye akili iliyotimamu ya sawa sawa. Inawezekana ukawa unazo lakini ni robo lita. Inawezekana ukawa nazo lakini kuna baadhi ya nyaya zimechunika, frequency zinaingiliana, Radio Qur'ani na Radio Maria. Lakini ili ufanikiwe ziwe zimetimia, zikitimia sawa sawa, Mtume kakuita jina lako utakuwa Al-Kais. Wewe una akili zilizotimia za sawa sawa. Sasa huyu mwenye akili za sawa sawa ni nani? Mandana nafsa. Huu ndio ujumbe wangu. Ni yule anayeishi kwa kujikagua yeye mwenyewe. Hebu tuishi tujikague. Kule tulikotoka tumesema kuna wakulima. Wewe mkulima jikague. Upo Mang'ura huu mwaka wangapi? Unang'ang'ania Mang'ura tu, huwezi kufanikiwa ikiwa kila mwaka eka 7 unavuna kilo 1. Hebu toka. Alkaisu mandana nafsa. Mwenye akili timamu ya sawa sawa ni yule mwenye kujikagua yeye katika maisha yake. Unaanza katika zile alakati alizozitengeneza Mwenyezi Mungu.
Alaqatuka rabbani, katika mahusiano yako wewe na Mungu pia jikague. Hivi mimi mpaka leo tokea niitwe nimebalee sasa na umri wa miaka 35, na mahusiano yangu mimi na Mungu yapoje? Lakini upande wa pili katika alaqatul ijtimai, mahusiano ya kijamii, hivi mimi tokea nianze kuishi katika dunia na akili, mahusiano yangu na watu yapoje? Alkaisu man dana nafsa. Ukiwa unajikagua wewe una akili zilizotimia za sawasawa. Mfanya biashara, hivi unajikagua? Wewe una duka Kariakoo mwaka wa 9, tokea ulipokuwa na wateja 40 mpaka sasa wamebakia 7. Alkaisu man dana nafsa. Kwa nini wapungue? Mwalimu wa madrasa, ulipofungua madrasa ulikuwa na wanafunzi 300, leo wamebaki 26. Kwa nini? Alkaisu man dana nafsa. Lakini na wewe imamu, msikiti ulipofunguliwa Ijumaa ulikuwa unajaza watu mpaka barabarani, leo tumebaki swafu 12. Kwa nini? Alkaisu man dana nafsa. Hebu tujikague. Ukishajikagua katika mfumo wa maisha, maana yake utajua nini cha kufanya. Ukitoka hapo, sifa ya pili ya alkais, wa amila lima ba'da almaut. Hii ndio sifa ya pili sasa, baada ya kujikagua katika kila nyanja, alafu akawa anatenda matendo ambayo baadaye hata akiondoka atakuwa na kisemeo mbele ya Mungu, nilikuwa hivi. Kazi hii ya maelekezo haya, lengo tufanikiwe, Mungu alituletea kwa mapenzi yake Mtume Muhammad, akaja akatufundisha haya. Kweli ni wapenzi wa Mtume? Kama ni wapenzi wa Mtume, hebu tupokee mafundisho haya, tutoke tukijipanga katika kujikagua. Kwa nini mimi na mke wangu kila kukicha ni Tyson na Evander ndani ya nyumba? Kwa nini ngumi haziishi? Tulikosea wapi? Tunakosea wapi? Kwa nini mimi nahangaika lakini sina mahusiano mazuri na wazazi wangu? Kwa nini? Lakini kwa nini mimi naishi sina mahusiano mazuri na watoto zangu? Kwa nini? Tutoke na maisha haya ya kujikagua. Lakini tukishakuwa tunafanya hilo, waamila wa limutlaqil jam'i, sio baada ya kumaliza hayo. Waamila limutlaqil jam'i, hakuna taratibi wala tarahi ndani hapo. Huku unajikagua, lakini usisahau kutenda matendo ambayo yatakufaa kesho yako. Kinyume chake watu wa balagha wanaita mukabala. Mtume akageuza akasema wala ajis, sio maana aliyefeli, kwa sababu kaisi sio kinyume chake aliyefeli. Watu usuli wana maneno yao, wanasema inna dilalata lafdhi, inna dilalata siyaqi ala maana aqwa min dilalati lafdhi ala maana. Sasa kwa sababu tunakwenda na dilalatu siyaq, ikiwa alkaisi ni mwenye akili timamu, lugha ngumu ni nong'one taratibu ili sichukue hata kule katika CD, na mtu mpuzi. Huyu ndio ajiz, mzembe. Huyu ndio ajiz. Ikiwa yule yuna akili timamu anaishi vile, kinyume chake atakuwa mzembe. Yupi huyo? Manittabaa hawa, ni yule ambaye anaishi kwa kuendekeza vile atakavyo, vile itakavyo nafsi yake, matashi ya nafsi yake. Tulisoma Barzanji kule mbele katika dua, katika jumla ya dua kubwa kaziomba, manake ni dua shamili ya Imamu Jafar al-Barzanji. Kule mbele alisemaje? Watukhalisana min asri shahawati wal adwai alqalbiyya. Khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana. Ya Rabbi, tunusuru, tuokoe katika kundi la wale mateka wa matamanio ya nafsi, kwa sababu watu adabu wanasema al-insanu asirul hawa, siku zote mwanadamu anakuwa ni mateka wa mambo mazuri. Sasa Imamu Jaafar al-Barzanji akasema watukhalisana min asri shahawati wal adwai alqalbiyya, ya Rabbi tunusuru, tuokoe katika kundi la kuwa ni mateka ya matamanio, Wal adwai alqalbiyya, na maradhi ya moyo, bora ya malaria. Ukiwa na gonjwa la moyo ni balaa kubwa. Ndiyo maana alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha tadaitum. Tatizo hili manittabaa hawa, alafu kwa bahati mbaya watamanna ala Allahi al-amani, yani hataki kufanya kazi, ndio mfano wake, hataki kufanya biashara, hataki kushughulika na kilimo, lakini ndoto zake kuwa tajiri. Natoaga mfano mgumu kidogo unakera, lakini ndio hivyo hivyo. Nasemaga ni mtu anakaa naomba dua, kakaa msikitini anamaliza kwa mashehe, ya Rabbi nijalie nipate watoto, mke ana. Unataka kujifungua wewe? Usikumwambia ya Rabbi nijalie nipate watoto, unawapataje? Unatapika. Sasa huyu anaishi kwa kuendekeza matashi yake, lakini kwa bahati mbaya nini? Watamanna ala Allahi al-amani, anaishi hovyo hovyo, alafu anatamani kwamba eti atapata pepo kwa Mwenyezi Mungu. Yani wamekaa katika vijiwe vya kahawa, Mwenyezi Mungu karimu bwana, Mwenyezi Mungu ana rehema zake bwana, atugea tu pepo kwa rehema zake. Kwa lipi? Wewe ndio ajizi aliyekutaja Bwana Mtume Muhammad. Ebu hama huko, ingia katika upande wa pili kuwa ni kayisi. Usiishi kwa vile akili inavyosema, usiishi kwa vile nafsi inavyotaka. Inna nafsa la amaratu bisu. Hamia upande wa pili, jikague uone maisha yako vipi yanakwenda katika kila idara. Kwenye uchumi upoje? Kwenye afya upoje? Kwenye elimu upoje? Ikiwa unapenda dini lakini huna unachogeni katika elimu, bado amka, sogea, piga hatua. Lakini hata kule kula nako unatakiwa uchunge afya yako, usifakamie tu. Ndizi ndani, pilau ndani, umeshiba ukiona chipsi kuku na hiyo nayo. Haiwezekani, ikague, utakufa mapema. Ndio maana Imamu Shafi amesema thalathun hunna muhlikatul anami wa da'iyatu sahihi ila siqami dawamu mudamatin wa dawamu wat'i wa idkhalu at-ta'ami ala at-ta'ami. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wetu mzuri, muhimu ni sisi tujifahamu, tuufanyie kazi kama Shekhe alivyotuambia. Na mimi sina maneno ya kurefusha, kwa mfano tu mzuri tuutumie kwenye kujitambua hivyo, kwa yule mtu aliyeugua akajiona yeye sasa ni mtama, kwa hiyo akawa anaogopa kutoka nje asije kuliwa na kuku. Alipotibiwa na kufahamishwa, baadaye akasema ameelewa kuwa yeye sio mtama. Waliomtibu wakamwambia basi tutoke nje tutembee kidogo. Nusu njia wakakutana na jogoo, akarudi ndani mbio. Sasa wakasema, wewe si ulisema umepona? Akasema ni kweli, mimi nimepona, lakini nilipokutana na jogoo nikawa najiuliza, jogoo naye anajua kuwa mimi sio mtama? Kwa hiyo muhimu tujitambue, Sheikh anatuambia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ampe afya, amzidishie maarifa na tuweze kuwa naye tufaidike siku na siku inshallah. Naam,